Wito huo umetolewa leo jijini Dodoma na Mhandisi David Pallangyo, mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mkoani Iringa, RUWASA, wakati akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari jijini hapa juu ya utekelezaji wa mambo mbalimbali unaofanywa na mamlaka hiyo katika mkoa huo, ambapo amesema tatizo la uharibifu wa vyanzo vya maji ni la nchi nzima.
Hii wanahabari nafikiri tunaelewa kwamba ni changamoto, naweza nikasema ni ya kitaifa kwa ujumla. Shughuli za kibinadamu zinazofanyika katika vyanzo vya maji kama vile kilimo, ufyatuaji matofali, mifugo, ukataji miti, uchimbaji wa mchanga au mawe na kadhalika vimekuwa changamoto. Hili limekuwa kama nilivyozungumza, kwa kweli ni tatizo la nchi nzima. Wote tumeshuhudia kipindi cha kiangazi, maeneo mengi vina vya mto vikiwa vinapungua sana kiasi kwamba huduma ya maji inakuwa inatetereka hasa katika maeneo ya mjini. Hapa nitumie nafasi hii kwa kweli kuwaomba wanahabari kutumia kalamu zao, wana nguvu kubwa sana, waweze kuisaidia nchi katika eneo hili kutoa elimu juu ya utunzaji wa mazingira lakini pia vyanzo vya maji. Nashukuru kwamba zoezi hili limeanza. Nafikiri kuna wanahabari ambao wamejitoa kwa ajili ya kuunda taasisi fulani ya kuweza kutetea hizi rasilimali ikiwepo rasilimali za maji mnaita MESIRA. Kwa hiyo tuwaombe wanahabari mtusaidie katika hili kuendelea kupaza sauti na kutoa elimu, tukiamini kwamba kalamu zenu ni zinawafikia wananchi wengi kuliko sisi tukiwa mmoja mmoja.
Aidha, Bwana Pallangyo ametoa wito kwa mamlaka nyingine za maji katika mikoa mingine ambazo hazijaanza kutumia mita za prepaid kuanza kufanya hivyo, kwa kuwa mita hizo zinatoa imani kwa wananchi kulipia.
Na nashauri mamlaka nyingi zimekwisha anza, nyingi zimekwisha kuja kujifunza pale RUWASA namna zinavyofanya kazi na kuwahoji wananchi, na nyingine zimekwisha anza. Kwa hiyo ni rai yetu pia kwamba mamlaka nyingine ziweze kuendelea na ufungaji wa mita hizi za prepaid. Kwa kweli zinamfanya mwananchi awe aamini kile ambacho anakitumia kwa kiasi kikubwa. Hivi ni makubwa sana tofauti na hapo awali ambapo wananchi walikuwa na wasiwasi kuhusu hizi prepaid. Kwa hiyo mapokeo kwa kweli mwanzoni naweza kusema walikuwa na wasiwasi, lakini baada ya mwaka mmoja tu na baada ya hapo miaka takriban sasa hivi tunaenda 8 9, kwa kweli hatuna shida kabisa na wananchi kuhusu kupokea hizi mita.
Mariam Kasawa, Dodoma TV.